May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Ipo na mkali wa fashion, mkali wa muonekano. So nachukua hii nafasi kuweza kuanza kuwakaribisha na pia ni fresh kila mmoja aweze kujitambulisha, tukianzia na kulia kwangu Jegede.
Je.
Inakuwaje brother?
Niko fresh, bro.
Aha.
Yeah.
Chukua nafasi kujitambulisha kwanza kwa majina yako yale ya serikali.
My official names are Jackson Rakama. Yeah, Jackson Rakama.
Jackson Rakama. Alafu
AKA Jegede, super dancer, super producer, everything about me is super.
I say. Yaani wewe ni mtu mmoja ambaye ni amazing sana kwa sababu una uwezo wa kuweza kufanya vitu vingi sana. Mimi kufahamu Flash tulimfahamu sana kama dancer. Yani
Nimedansana hapo mseto.
Hata sivyo, Sakata ilikuwa Sakata gani ile yenyewe walishinda, si ndio?
That is season 4, season 4.
kuna ile, yeah.
Season 4
Yeah.
Those days Flash alikuwa DJ siku hizo, eh?
ilikuwa
Ulikuwa DJ kwenye Sakata. Ni hiyo time ulikuwa DJ wa Sakata?
Sakata, sikumbuki, sio yawa.
But there was a time ulikuwa DJ wa Sakata.
Sakata 5 I think.
Yeah.
Oh, Sakata 5, ile East Africa.
Yeah. Alright, so Jegede ni dancer mzuri sana, wewe pia ni producer na sasa hivi kwenye fani ya uimbaji umezama.
Yeah. Ndio.
Alright, kuna wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini uliamua kujiita Jegede?
Nilikuwa najiita Jege. Sasa every time nikiambia wasee naitwa Jege, wanasema Chege, wananiita Chege. Sasa wana confuse sana, nikaamua kuweka de kwa Jegede. Sasa Jegede is working.
Alright.
Yeah.
Kunengua ni kitu ambacho labda unaweza sema kwamba ulikidiscover baada ya kuwa una hustle ukitafuta riziki ya kuishi, ama unenguaji wewe ni kitu ambacho yani ulikuja umekuwa nacho tokea udogoni?
From way back, as in let's say my village, kila mtu anajua kucheza.
Village yenu ni wapi?
Busia, Marachi.
Mlikuwa mnacheza iskuti?
Tulikuwa tunacheza Lingala sana. Lingala, yani kwa disco matanga Lingala ikianza, unasikia kila mtu anatoka from every corner, tunapangana hapo tunaanza kucompete.
Mauno kinyama.
So it's a thing from way way back.
Way back.
Alafu unajua pia ni hustle, nimefanya acting pia. Nimefanya so many things, mabiashara, biashara, nimeuza miwa pia.
Ushauza miwa?
Shauza miwa. Ina pesa hiyo kitu. Ina do.
Ngoja, ile hii ya kuchonga barabarani ndio mna.
Hii ni ya siku hizi, hii ni digital.
Okay, wewe ulikuwa unauza ipi?
Mimi nilikuwa naenda kwa shamba na buy miwa kama ya 20 bob huwezi beba na mwili, lazima bebe na baskili.
Unakata? Alafu unauza.
Ukiuza unapata hata so 6.
So unafanyaje? Yaani una spend 20 bob alafu unakuja kuuzia watu kwa barabara.
Nakuja tu nafika mahali hapo kuna tu place hapo kwa center nauza tu.
Na ikakutengenezea hela.
Ni hustle. As in nilikuwa natafuta pesa kila mbinu yani.
So hizi pesa ulikuwa wazitafuta ili uweze kujituma kwa kitu gani, ama ulikuwa zinakusaidiaje?
Ni kwa tu mjanja, unajua mwanaume si poa ukae tu hivyo. Yani lazima uangalie vile utapata pesa.
Yeah.
Unajua si lazima utegemee kwa mtu akuandike.
Ndio.
Unaget? So ni kitu tu mimi nikikaa chini nasema what can I do?
Okay.
Nikipigwa na msoto sasa ndio nafikiria sana.
Aha.
So naanza kuwa nafikiria avenues of getting money.
Mfuko unapokuwa na matobo ndio ujanja unakuja.
Ndio.
Alright. Nairobi uliingiaje?
Nairobi, I normally say Busia by birth, Nairobi by bus.
Noma sana.
Yeah, so Nairobi, I think the first time ilikuwa 209. That's the first time I stepped in Nairobi. My friend, nilikuwa pale Ambassador.
Kilichokuleta ilikuwa nini?
Wasichana wameoga bwana.
Ukapanic.
Nilikuwa naangalia hivi miguu zao ni safi, naangalia hivi mwingine ananirudisha hivi, nikiangalia hivi mwingine ananirudisha hivi.
Mwingine anakutoa huko anakurudi.
Sasa niko hivi. Hata mwenye alinileta hapo nikamwambia usiwahi nileta Nairobi tena. Usiwahi nileta huku. Unaniumiza sana.
Ati huyu anakutoa huko anakupeleka huko.
Nikiangalia hivi naenda hivi mwingine anarudi tena, namwangalia hivi tena, tena mwingine anarudi hivi.
Unakutana na mwingine.
Wasichana wa Nairobi
Shingo inakuwa shingo feni. Inazunguka kama feni.
Ai, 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 sijaiona kitu kama hiyo.
So kilichokuleta Nairobi that time ilikuwa nini?
That time nilikuja for the first time ilikuwa nimekuja kurecord ngoma cause hatukuwa na studio huko Busia. And then I came back na at that time nilikuwa nimeanzisha group inaitwa Everlast Dance Crew.
Okay.
So after like 1 year Sakata ikatokea, Sakata season 2 tukajaribu, tukakuwa tukikuja every time, yani tunapanda gari tunakuja tuna dance tunaenda, tukajaribu season 2, season 3, season 4 tukanyakua.
Okay.
Yeah.
Life yako sasa ikaanzia kuchange hapo sasa.
Ikaanza kuchange hapo.
Alafu interest ya production na muziki.
Production ni mostly it's because hatukuwa na studio in Busia, and I remember my cousin had a studio in Babadogo. So nilikuja kurekodi ngoma yangu ya kwanza, alafu Nairobi singeweza toka kwa sababu mimi mgeni.
So unashinda indoors.
Sasa akitoka asubuhi anaenda mambo yake za acting nini nini, mimi hapo nikaanza kufanya fanya vitu zangu juu nilikuwa naona akinitengenezea. Sasa nikajaribu kufanya kitu, nikaona nimetengeneza ka track kadogo day one.
Aha.
Akakuja akasema, "Ah, umetengeneza ka track? Kai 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 kai. Na kuna watu wako hapa wameshinda hapa sijui mwaka ngapi hata wajui kurekodi hata peke yake." At that time Timmy was signed in that studio inaitwa Kwaya Production.
Aha.
Then akanifundisha some few things, nikarudi back home.
Okay.
YouTube now was my teacher.
Oh, so kuna unatumia YouTube kuweza kujifunza.
Yeah.
Vijana wengi wanafaa wajifunze kutoka kwa Jegede kwa sababu huu ni mfano mzuri wa watu ambao wame hustle their way to success. They hustle their way, yani ameweza kujituma all the way kutoka Busia kuanzia kuuza miwa mpaka akaingia studio, alijifunza mwenyewe, akaingia kwenye YouTube akajifunza mwenyewe, and right now he's right here, yuko na kazi ambayo amefanya na Dman Kare. Mtu wangu jitambulishe vizuri. Yani mimi nikikutambulisha na kutambulisha kishikaji.
Yes sir, yes sir.
Nataka uchukue nafasi ujitambulishe mwenyewe kwa mara ya kwanza kwenye Mambo Mseto.
Yeah, mambo mseto. I go by the name Dman Mkare, Look Master, kijana hatari, kijana damu moto, kijana wa kutoka Machakos.
Kijana fupi round.
Yeah, huyu amekula chuma, kijana amekula chuma. Kama DJ Flash bana.
I say ni noma sana.
Yeah, tumekula chuma bro. Yeah.
Alright, so majina yako halisi wanakuita nani?
Wanita Kelvin Musili.
Aha.
Yeah.
So Kelvin Musili.
Yeah.
Wewe na muonekano, wewe hapa hakuna mtu ambaye yupo kwenye entertainment na hisi ya kufahamu.
Kweli.
Na pia hata wewe mwenyewe wale ambao hawajafollow page yako, by the way unaweza kuambia Instagram yako saizi waanze kuzama kabisa, maana leo tutakuwa tunaongea mengi sana.
Instagram yangu ni Dman Mkare Classics. Ukiandika Dman @DmanMkareClassic, Facebook, Instagram na Twitter.
Aha.
Yeah.
Kwa nini unapenda sana mavazi na muonekano?
Mi nimeinvestia fashion kwa sababu fashion is my life. Yeah, fashion is my life. Hapo ndio unapatanga chakula yangu ya siku at the end.
So you have a duka la mavazi ama?
So tuko na duka la mavazi, tuko na workshop, tuko na bado online, tunafanya shughuli bado online.
Okay.
Yeah. Mi bado tunavalisha watu kwa ma video shoot, photo shoots, ma wedding, kila kitu yote inahusu nguo tunahusika.
Aha. Mnahusika. So how did you start?
Ilikuwa ni story refu, but
Nipe kwa mukhtasari kidogo tu.
babu yangu alikuwa ni designer. So babu yangu alikuwa anapenda sana kununua material, anashikanisha nguo, inakuwa ni nguo hatari. Unanipata? So mimi nilikuwa napenda venye babu yangu anashikanisha ma look nini nini, na mimi nikasema pia nataka kuiga hii mtindo ya babu yangu. So tukiwa Machakos siku moja nikamwambia mamangu, I think nakuanga na ka talent fulani kana kwa kamejificha ka kustyle vitu. Juu nilikuwa dancer.
Hey.
Nilikuwa dancer.
I say, unaona sasa wamepatana.
So So
Ulikuwa una dance ngoma za Kikamba?
nilikuwa na dance church bro.
Zile ngoma za Kikamba hizo za kufanya miguu hivi.
Zi. Hapana. Si ni wa town bana. Usisikie Machakos ukadhani sisi ni ushago, si ni wa town bro.
Haya twende kazi.
So nikidance hizo, kwa hizo nikiwa dancer nilikuwa tu nachukua nguo kwa street, naenda naifinyisha, nachukua tu material twingine na kutoa ankara naweka kwa mapaja huku, kakoti nachukua nafinyisha kana kuwa fiti naweka huku ankara.
Naam. Ah.
Nikienda church watu wananiambia, na hii ulitoa wapi? Ambia mimi nimejitengenezea. Madanzo akaanza kuniambia, manzi kuna tutengenezea nguo. Kwa hivyo kila nguo nilikuwa navaa mtu alikuwa anataka kununua.
Ah. Na so ulijifunza cherehani?
Unaona? Bado sijajifunza cherehani vizuri, but mimi ni stylist, mimi si designer.
So unaenda kuambia ni nini niwekee hii, nitengenezee hivi, fundi unamwambia?
Fundi namwambia niko na hii idea, nitengeneza, fanya hivi, kata hivi, weka hapa, finye ikuwe fiti, juu ukivaa kitu bagi haiwezi kutoa vizuri, unanipata? Lazima kama ni trouser hapa chini kuwe 7 8, fitting fly nini nini, tunatengeneza kila kitu inakuwa sambamba. So nilikuwa nikidesign design, nikivaa kitu mtu anapenda, madance crew wananiambia tunataka hii nguo. Nikamwambia mamangu, mama, nataka capital bana. Kama nimeanza kufanya hizi vitu bado si naweza ingia Nairobi, basi nianze mambo kadhaa kadhaa ya kufanya fashion.
So ukajipata Nairobi.
Manze tulikuja Nairobi, nikaanza kuishi na best yangu fulani hapo.
I say.
Tuko nalipa nyumba hapa Makongeni 350.
Per month?
Per month.
Ama per day?
Per month.
350.
350. Alafu sasa kuna design nyingine ukipatia na tao unaruka miezi 3.
Hey.
Unaruka miezi 3. Sasa huyu mjamaa anakuandikia nini rent ya miezi 3. Hiyo ndio ilikuwa life hapo Makongeni.
Wow.
Manze hapo ndio nimegrow.
Yeah.
So, hey, that's the story. Very interesting and very inspiring.